Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tumhimidi sana Allah tabarakahu wa taala na tumshukuru sana kwa kuwa ametupa fursa ya kuwa tuko hai mpaka hivi sasa. Kuna ndugu zetu tunawapenda, marafiki zetu wa karibu kabisa na jamaa wakubwa kuliko sisi, au watu wetu wa karibu, au waliokuwa wadogo kwetu sisi, hawapo katika huu ulimwengu, hawapo katika dunia hii, wako ndani ya makaburi yao. Litafakari jambo hili Muislamu. Fursa hii ya kuambiwa pengine maneno kama haya ya kuzindushwa, wao hawakuipata. Fursa walizopewa za kheri, fursa walizopewa na mambo ya kheri waliopewa, wao hawakuitumia. Kuna mambo yaliwashughulisha katika ulimwengu huu, walikuwa wako bize na mambo ya ajira, mambo ya kazi, mambo ya utafutaji wa riziki. Walikuwa wako mbio sana, wanatafuta riziki. Utafutaji wa riziki ukawatoa kwenye njia yake Allah tabaraka wa taala, ukawaondoa kwenye njia ya kheri, mpaka wakajikuta wameingia katika makaburi. Hakuna hiyo riziki ya maana ambao walikuwa wakiitafuta ambao wameacha, wala athari njema walioiacha, bali wamebeba mizigo ya madhambi. Tafuta kwenye familia yako watu unaowajua na kuwapenda wewe, watu wa karibu yako waliokuwa wako bize katika mambo yao ya kidunia, kiasi ambacho kumwambia jambo fulani akwambia, ah bana, sasa hivi mambo yako ngumu, naomba kutafuta kwanza pesa. Watu kama wale watafute wale watu wameacha nini hapa duniani, hicho cha maana ambacho walikuwa wakikitafuta wakikikimbilia ni kipi cha maana walichoacha, na hivi sasa wako ndani ya makaburi yao wamelala. Ukijitafuta hivyo Muislam utajipata vizuri sana. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah tabaraka wa taala watahadharisha wanadamu, anawaambia alhaakumut takathur, ukawapumbaza nyinyi wingi wa utafutaji wa mali. Huu wingi wa utafutaji wa mali, huu wingi wa utafutaji wa mali umewapumbaza nyinyi, umewashughulisha nyinyi, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkaingia makaburi, mkawa min ashabil qubur, mkawa miongoni mwa watu wa makaburi. Ndugu zangu Islam, tafakari jambo hilo. Mbio nyingi kweli kweli, unawahi. Ukiambiwa jamaa kaa hapa usome, sema ah bana, sasa hivi maisha inakataa, sasa hivi maisha nitakuja baadaye kusoma, nitakuja baadaye. Una haraka wewe, lakini ujue mbele yako kuna kaburi. Ukijikwaa tu kidogo hapo unaingia kwenye shimo hilo, na si bure. Hapo watu hawaende kupumzika, la, muache. Unasikia mtu anasema ah, muache akalale salama hapo. La, hapo ni a'mal. Madha qaddamta li nafsik, umetanguliza nini ajili ya nafsi yako? Umetanguliza nini ajili ya nafsi yako? Ndugu yangu Muislamu, fursa umepewa sio hiyo ya kukimbia mbio, sio hiyo ya kuenda mbio namna hii. La, Waislamu, tuangalie wale waliopita kabla yetu, ndio tutaweza kufaulu katika maisha hii insha Allah taala.